Kesi ya Ruto ilikwisha. Sasa tunafaa kuongelea nani anafaa ku take over hii serikali ijayo, kwa sababu mtu anaongea mambo ya Ruto, huyo ni wazimu.
Yes. Ni wewe.
Unaongea Ruto ya nini? Ruto sio mtu wa kuongelea Kenya hii. Ruto labda waongelee huko Uganda, Tanzania, mahali kuna wakora pia kama yeye. Wanaongoza chama kama CCM na vyama vingine.
Order, order, order.
So sisi kama Wakenya tunafaa tuzungumze vitu za maana. Hii Kenya SHA haifanyi kazi, tunafanya aje ifanye kazi? Tunafaa tuzungumze ya kwamba kuna barabara mahali haina lami, tunaweka lami namna gani? Tunafaa tuzungumze ya kwamba kuna pesa Auditor General amesema imepotea. Kama nilipokuwa naangalia huko almost 1 trillion. Hii pesa imeenda wapi? Nani ameweka hii pesa kwa mfuko? Ili hali vijana hawana kazi, hawana miundo misingi, vijana wanahangaika hii Kenya na shida mingi ziko hii Kenya yetu. So mambo ya Ruto is a closed case. Hii hatuzungumzii tena. Tunafaa tuzungumze nani ana take over next. Na ndugu zangu wamesema kuna mambo imefanywa sijui launching what what United Opposition. Hizo zote nataka kusema ni abracadabra na ni vitu za kuharibu wakati ya wananchi wa Kenya. Wakenya wako na vitu za maana ya kufanya kuliko kuambiwa fulani amekaa mahali ameamua fulani ndio flag bearer, sijui fulani ndio deputy, fulani ndio prime minister. Hizo vitu zote nataka kusema hapa hadharani. Mimi ni chairman, my friend, na nikisema nimesema. So hiyo vitu zote nataka kusema hapa, hiyo ni ujinga na upumbavu. Wakenya ndio wataamua nani anafaa kuwa kiongozi wa nchi, because we are in a revolution moment. Hatuko wakati wa wakora wakae kwa boardroom tena. Hiyo ukora ndio imeleta shida mahali Kenya iko saizi. Hiyo ukora, hiyo mambo ya kukaa chini chini ya vichorochoro, hiyo ndio imeleta shida Kenya hii. Juzi hapa Ruto alikuja hapa akatuimbia hasara, nimetenga bilioni 50, nikiingia hivi nainua kutoka chini kwenda juu, wamama nimesign contract, sijui nimefanya nini.
Wamama fund. Wamama fund.
Leo hii hawa mama ndio wanahangaishwa, hata hii mboga wanauza hapa, hizo mboga hazifiki kwa nyumba zote, anakamua zote, pesa anaweka kwa mfuko, anaenda kutujengea manyumba ambazo sijaiona hizo nyumba, na watu hapa hii town wanalala nje, na hizo nyumba sijui anapea nani. Sijui nani hapa amepata nyumba ya Ruto. Nani hapa amepata nyumba ya Ruto?
Sijapata. Sijapata.
Atuambie vile inakaa. Hizo nyumba zinakaa aje?
Wewe.
Kwa sababu tunataka kujua hata sura ya hizi nyumba. Tunasikia kila mara president amelaunch nyumba Mombasa. Amelaunch nyumba sijui Imara Daima. Amelaunch nyumba sijui Kia Ruben, Turkana.
Turkana, Turkana.
Amelaunch nyumba sijui Kisii. Hizi nyumba zinakaa sura gani? Kwa sababu sijakutana na Mkenya ako na nyumba ya affordable housing. And how affordable is affordable. Kama Mkenya unafaa ulipe 300,000 ndiposa uingie kwa hiyo nyumba. Hapa Kenya sasa hivi nani anaweza afford 300,000?
Hakuna.
So nataka kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, hii pesa umeipora, hii Kenya umeipora sana. Tumekuwa na marais watano hii Kenya, juu wane, wewe ndio watano, lakini wewe umepora zaidi ya hao wote wane. Kwa sababu ile pesa umechukua ndugu yangu, last year tulisikia pesa imepotea kutoka kwa system 1 trillion. Au mtu anakuambia Ruto two term, two term. Bro, let me tell you the truth. Itafika mahali hii time hii town unaongea two term, tunakushika papo hapo, na kama ni uwezo tunafunga wewe kamba, tunapeleka wewe police station. Causing disturbance. Yeah, causing disturbance. Yeah, mambo ya two term, we want to declare it now. It's a disturbance in this town, in this country.
Mzee, mzee, mzee.
Anybody singing disturbance, two term is a disturbance.
Respect. Not my little give respect.
Arrest huyo mtu, peleka yeye police station.
Enda huko.
Mara moja. Mambo ya two term, arrest huyo mtu, police station.
Fungua kwa hiyo
Number two, mimi nataka kuongelea mambo ya Tanzania.
One pala nakwambia one nani huyu?
Wewe, Wambua.
One nani huyu?
Natolewa hapo.
Tanzania
Wakimbia wewe.
na Tanzania wamemaliza uchaguzi yao.
Taka taka taka,
Mzee, unajua hujalewa.
Tunataka kuambia Mama Samia Suluhu amesema ya kwamba wale watu ambao wameenda maandamano Tanzania ni majirani.
ndio ni nini wewe? One nani? One pala, nini nini nini?
Najua naogopa kusema ni Wakenya.
One pala, unaambia nini?
Nataka kuambia Mama Samia Suluhu,
Taka wewe, one nani?
Wewe Wambua.
umeoa Watanzania zaidi ya 3,000.
Choka taka
Leo hii unataka kudanganya hao Watanzania wao hao ya kwamba wale watu walikuwa kwa hii maandamano ni foreign people.
bunduki I back your mic.
Nataka kuambia United Nations ya kwamba
Mwage dogo
huyu Mama Samia Suluhu ile mauaji ametekeleza lazima awajibike.
bala, one
Hii damu amemwaga lazima awajibike. Na sisi kama East African Community hatutaenda kunyamaza, na ndiposa tumesema Mama Samia Suluhu, hatutaachana na wewe. Hata kama umejiapisha kwa giza, hatujawaachana na wewe. Kwa sababu nasikia uliita military wakajaa kwa barabara, hakuna mwananchi wa kawaida aliingia kwa hiyo mkutano yako, na wakora wawili watatu, wengine kutoka Uganda, wengine kutoka hapa Kenya. Nasikia walifika hapo, mkafanya mambo ya shadow swearing in. I Mama Samia Suluhu do swear, si ukapotelea wapi? So nataka kuambia wewe Mama Samia Suluhu, umezoea Wakenya sana na umetuzoea sana. Na sisi sio rika yako. Kenya imekuwa kwa hii dunia kwa miaka mingi. So wewe sasa kutuletea story zako hapa ya kwamba eti watu walikuja kukuchokoza hapo. Na wewe unao wa Tanzania. Kwa sababu umejua Watanzania hawajakuwa na exposure ya kujitetea, hawajakuwa na nguvu ya kujitetea. Nataka nikuambie sasa, Mama Samia Suluhu, mimi sitaki usaidizi wowote. Nataka nikuhakikishie, ile jeshi natuma next sasa sio mambo ya kukuambia tafadhali, ni ya kukusafirisha Zanzibar direct, kukusafirisha Zanzibar direct. Ukiendelea kuropoka vile unaropoka hivyo, na sikudanganyi, kwa sababu huwezi kuwa unashinda kutisha watu hapo na umeua watu. Kwani wewe ni nani? Wewe ni chuma aina gani wewe? Mama Samia Suluhu, wewe ni chuma aina gani wewe? Huwezi tisha watu au umeua wengine. Wewe ni nani wewe? Tutakujia wewe na utakimbia mama wewe. Kwa sababu hii uongozi ya mama, nimeona wamama, ndio maana kumbe hatutaki mambo ya wamama watuongoze hii dunia. Eh? Hata kama kuna wengine pia wanakaa kama wao, lakini tunataka kusema hivi. Wamama, ni wakati imefika sasa muanze kujiangalia. Angalia hata hiyo ODM. Iko na mama mwingine hapa anapiga kelele kutoka asubuhi mpaka jioni. Ukimuuliza anapiga kelele nini? Nataka kuwa deputy president. Yaani wanaongea deputy president? Already yeye ni governor. Ameshindwa kazi ya kuwa governor. Yeye anataka tena kuwa deputy president. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, kama umeanza kudanganya wamama wengine na wapea deputy president, that's political conmanship. Kwa sababu uko na mwingine hapa anaitwa nani? Huyu Mheshimiwa Kindiki. Yeye tulikuwa tushasema already, wacha afanye kazi yako sawa. Tena leo nataka kuleta mwingine ndani ya nini? Huyu ametosha. So nataka tuongee kama Wakenya hivi. Tuache mchezo na uongozi wa Afrika Mashariki. Sisi kama ndugu wakubwa lazima tupeane mwelekeo na bila wasiwasi. Kenya mahali imefika, tunapeana mwelekeo ulimwengu mzima bila uoga, bila kutishwa. Hata Amerika ikileta kinyolilo hapa tunawakimbisha na hakuna kitu wanatuambia hapa. Wale wanatuambia nini hapa? Kama Trump juzi hapa nimeambia yeye awache mchezo kuingilia Venezuela. Na kama hajawacha atajua ajui. So ya mwisho nataka kuambia ndugu zangu wa Kenya. Ndugu yetu Babu Owino, nasikia watu wanamzungumzia sana. Mimi sitaki kusema mambo mingi. Wacha pia yeye atokelezee, ajitetee. Safari hii hakuna kubeba mkono. Safari hii lazima ueleze manifesto yako, ueleze kazi yako. So mambo ya kusema fulani amesema mimi tosha, hiyo upumbavu imeisha. Hiyo tumezika kwa kaburi la sahau. So ni wewe ujitetee na ufanye kazi. So tuendelee kushikamana na mambo ya kusema fulani ameletwa, hiyo ni ujinga, tutaamua wakati ikifika. Asanteni sana. Haya.